Hello wapenzi wa biashara na wajasiriamali wadogodogo. Leo upo nami Madam Ferisa Michael kukuleta au kukupeleka katika mbinu gani za kufanya pale ambapo unataka kuanzisha biashara ndogo ndogo. Okay, usitoke wala usisogee wala usifanye kitu kingine chochote. Hakikisha kwamba unatega sikio lako, sikiliza kwa makini, twende kwa pamoja ili kuweza kusaidiana kama unataka kuanzisha biashara ndogo ndogo, je, ni mbinu gani uitumie? Okay, namba moja kabisa tunaanza kujenga wazo la biashara. Wewe kama mfanyabiashara mdogo mdogo au mjasiriamali ambao unatamani kuanzisha biashara ndogo, hakikisha kwamba unajenga wazo zuri kabisa la biashara. Hapo basi utaniuliza, je, unajengaje wazo lako la biashara? Utajuaje ni biashara gani ya kufanya na biashara gani ya sio ya kufanya? Wazo la biashara utapata kwa kuangalia katika jamii unayoishi au katika eneo unayoishi, je, kuna changamoto gani? Je, kuna shida gani? Je, kuna tatizo gani? Kwa hiyo hapo unaweza ukapata wazo zuri sana la kufanya katika biashara yako. Kwa mfano, unaweza kaangalia kwenye jamii yangu mimi kuna shida sana ya vyakula. Kwa hiyo kama kuna shida sana ya vyakula, kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara mdogo mdogo unaweza ukaamua kwa kuanzisha mgahawa wako ukawa unapika chakula kizuri chenye ladha nzuri ambao kitawavutia sana wateja. Pia wazo la biashara unaweza kulipata kwa kuangalia, je, wafanya biashara wa eneo ambalo husika ambalo upo au eneo ambalo unataka kufanyia biashara wamefeli kwenye eneo gani. Kwa hiyo pale ambapo kuna feli ya wafanya biashara fulani, hapo hapo ndipo ambapo unaweza kupata wazo la biashara kwa kuimprove au kuboresha mahali ambapo wao wamefeli. Pia wazo la biashara unaweza ukalipata pale ambapo kuna wafanya biashara wamefanya kitu chao wameishia katikati. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kuendeleza. Hapo unaweza ukapata wazo zuri kabisa la biashara. Okay, namba 2, utalii wa soko. Tukisema utalii wa soko tunamaanisha nini? Kwa hiyo kama unataka kuanzisha biashara ndogo ndogo, mbinu nyingine ya kufuata ni kufanya utalii wa soko. Angalia, je, katika jamii yangu, katika sehemu ambayo natamani nifanyie biashara, soko lipo kwa kina nani? Je, soko lipo kwa vijana, soko ni kwa watoto, soko ni kwa wazee, soko ni kwa wamama au soko ni kwa wababa? Kwa hiyo ukifanya utalii wako wa soko itakusaidia wewe kukujulisha kwamba je, ni biashara gani nifanye, au kwa wazo ambao nimeliandaa, je, kuna soko lipo la kupata wateja ambao watanunua bidhaa zangu au huduma yangu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kabla kuanzisha biashara ndogo ndogo ufanye utalii wa soko au wateja kama wapo wa biashara ambao unataka kuifanya. Okay, tatu kabisa, inabidi uandae mpango wa biashara rahisi kabisa. Nikisema mpango wa biashara wa rahisi namaanisha nini? Kwamba hakikisha mpango wako wa biashara rahisi unafafanua lengo lako. Wewe katika biashara yako ambayo unataka kufanya, kutokana na wazo ambalo ulikuwa nalo, unataka ufikie wapi? Lengo lako ni nini? Sawa, lazima uandae muundo wa gharama na njia za kuwafikia wateja wako ambao ni rahisi kabisa. Ili iwe rahisi sana kwako kama mfanyabiashara mdogo kufocus katika lengo lako na kufanya biashara yako katika njia rahisi sana, na itakusaidia kupata faida kubwa kabisa. Okay, kitu cha nne au mbinu ya nne ya kuzingatia pale ambapo unataka kuanzisha biashara yako ndogo, hakikisha kwamba unakuwa na mtandao wa kusaidia, kwa sababu wewe ni binadamu, una mapungufu yako na naamini kwamba haujui kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mtandao ambao wanakuwa ni kama washauri wako. Hakikisha unakuwa too selective katika washauri wako. Unakuwa na machaguo sahihi kabisa, ni nani anishauri kitu fulani na kitu gani, na katika kitu gani nahitaji ushauri, katika kitu gani nahitaji mtu fulani anisaidie. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na watu ambao wana mawazo chanya, watu ambao wana positive mind wa kukusaidia wewe kufikia lengo lako katika biashara yako. Kwa hakikisha na kwamba unakuwa na mtandao mzuri, mtandao ambao utakutoa wewe katika sehemu moja au mwingine kwa ushauri. Okay, kitu cha tano, uvumilivu na kujifunza kutokana na makosa. Hii ni sifa moja kabisa mfanya biashara yoyote. Lazima uwe mvumilivu na lazima uweze kujifunza kutokana na makosa. Nikisema uvumilivu namaanisha nini?
Kwamba kwenye biashara kuna ups and down nyingi, kuna sehemu utafeli, kuna sehemu utafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wewe kama mfanya biashara hakikisha kwamba pale ambapo umekosea unaichukua kama changamoto na unaenda nayo ili uboreshe zaidi au tunasema improve zaidi. Kwa hiyo usije ukaona sehemu kwamba umefeli, ukafanyeje ukakata tamaa, hapana. Kama mfanya biashara mdogo hakikisha kwamba haukati tamaa. Sehemu ambayo umefeli, sehemu ambayo umeanguka, simama kidete, endelea na wazo lako, fata washauri wa kushauri vizuri, endelea na mpango biashara wako. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu na lazima uweze kujifunza kutokana na makosa. Mwisho kabisa kipenzi changu, kama umeamua kabisa kuanzisha biashara ndogo ndogo, inaweza ikawa safari ya kusisimua sana. Kama tulivyosema kwamba kuna kupanda na kushuka, kuna mazuri mengi utakutana nayo, kuna changamoto nyingi utakutana nayo. Kwa hiyo kumbuka, wazo lako na uvumilivu wako ni silaha kubwa sana katika biashara yako. Kwa hiyo usisite kumtafuta mtu umuombe ushauri, usisite na jitahidi sana usitoke nje ya wazo lako, usitoke nje ya mpango biashara wako. Okay, asanteni sana kujiunga nasi leo, asanteni sana kwa kunisikiliza toka nilipoanza mpaka nilipomaliza. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaipangilia safari yako ya ujasiriamali, usichoke, usikate tamaa. Thank you.